Fedha katika hazina ya mahasla sasa wana sababu kadhaa za kutabasamu. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutangaza mabadiliko kadhaa katika mfumo huo wa mkopo. Kila mwaka wanaokopa na kuweka akiba ya pesa zao sasa watapata riba ya asilimia 12 kila mwaka tarehe 30 Disemba. Vilevile kuanzia kesho, Wakenya wenye akiba ya pesa katika hazina hii watakuwa na uwezo wa kutoa kiasi cha asilimia 30 ya akiba. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Sydney Chazima, Rais Ruto amesema kuwa kutoka kwa bilioni 12 serikali imeweza kuwakopesha Wakenya zaidi ya shilingi bilioni 40.
Rais William Ruto akizungumza katika hafla hii ya kuidhinisha mwaka mmoja tangu uzinduzi wa hazina ya Mahasla, alizungumzia mafanikio na changamoto za hazina hii, huku akiwaahidi mahasla wanaozidi kukopa na kuwekeza katika hazina hii mazuri.
Kwa sababu pesa yenu ni saving. Sasa tumekubaliana ya kwamba kila mtu ambaye amesave tutakulipa interest ya 12% kwa pesa yako.
Mheshimiwa Rais, sasa kila Mkenya mwenye akiba katika hazina hii atapata fursa ya kulipwa riba hii ya asilimia 12 kila mwaka. Mkenya mwenye akiba ya juu zaidi ana shilingi 634,000.
Kila Disemba tarehe 31 utakuwa unapata pesa yako ya interest kwa ile saving umeweka katika Hustler Fund.
Vilevile, Wakenya waliokopa katika hazina hii kuanzia leo watakuwa na uwezo wa kutoa asilimia 30 ya akiba yao.
Leo mtakuwa na nafasi, ile savings yako 30% ya your savings unaweza kuchukua leo uende ufanye naye biashara yako ingine.
Na kwa wale ambao watakuwa na subra na kutotoa asilimia 30 ya akiba yao, serikali inapanga kuwaongeza kiwango cha pesa wanazoweza kopa.
Hawa Wakenya ni Wakenya 1,200,000 ambao wako na nafasi ya kudouble their limits using their savings so that we begin the journey to have a savings-led lending.
Ili kuwa zawadi kwa zaidi Wakenya 1,200,000 wenye akiba katika hazina hii, Rais Ruto ametangaza kuwa kwa kiasi cha akiba ya shilingi 6,000 kwenda juu, mwekezaji atapata shilingi 3,000. Wale wenye akiba chini ya shilingi 6,000 watapata pesa kwa viwango vya 2-1. Rais Ruto ameisifia wizara husika akisema kuwa imejizatiti kuhakikisha kuwa hazina hii inajisimamia bila kuhitaji pesa zaidi kutoka kwa serikali kuu. Kulingana na Rais Ruto, serikali ilikuwa imetenga bilioni 50 kwa hazina hii, lakini baada ya uzinduzi bilioni 12 tu ndizo zimetumika hadi sasa, huku Wakenya wakikopa zaidi ya bilioni 40.
Out of 12 billion shillings, we have managed to lend almost 40 billion. As Kenyans pay, they borrow. So this product is sustaining itself. With only 12 billion shillings, we have this product up and running. Nione watu wa Kanairo.
Hafla hii ya kuidhinisha mwaka mmoja iliwajumlisha Wakenya wa tabaka mbalimbali, wengi wakiwa wachuuzi na wenye biashara ndogo ndogo. Naibu Rais Rigathi Gachagua na katibu katika Wizara ya Biashara Ndogo na Zakati, MSMEs na vyama vya ushirika walichukua fursa hii kumwonya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kukoma kuwahangaisha wachuuzi.
We shall decriminalize work. Tafadhali wacha kuwafukuza, wacha kumwaga njugu zao. Mimi ninaomba kuanzia next week tunakaa chini na trade officers na sisi wote kutoka kwa 47 counties. Lazima tuongee jinsi tutatengea spaces za hao watu wauze biashara zao bila kusumbuliwa.
The sight of this hustler should not irritate anybody. We should love them the way we loved them, wakipiga laini kutupigia kura. And we want to urge our county governments not to be pushed na watu wengine wale wako na mali, matajiri, kusukuma hao mahasla. Hao watu wako na mali hawakuwa wanataka sisi rais, hawa ndio walisimama na sisi.
Kulingana na takwimu za Wizara ya Biashara Ndogo Ndogo na Zakati, MSMEs na vyama vya ushirika, hazina hii tayari imewakopesha Wakenya shilingi bilioni 35.5 huku Wakenya milioni 22 wakikopa.
Bilioni 29 zilizokopwa tayari zimelipwa. Sydney Chazima, NTV.
Mtazamaji.